Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka nchini Kenya ambaye kaweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na huu ujumbe ambao kwa sasa hivi unaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana. Mbishano uko pale pale kwamba nani ambaye aliachwa kati ya Tanasha pamoja na Mondi, nani ambaye alimwacha mwenzake? Tumekwisha kukuletea baadhi ya maoni ya watu na sasa hivi bwana, tunaendelea kukupatia maoni ya watu vile vile. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Tanasha aliweka wazi kuwa jamaa alianza visa muda mrefu sana, lakini alikuwa anajipa moyo huenda atabadilika. Wengi tunaamini kuachwa mpaka uambiwe mimi na wewe basi, wengine hawasemi, ila utaona matendo tu. Kwa hiyo kama una akili unajiongeza na unaondoka. Ndio alichokifanya Tanasha. Kiufupi aliachwa muda tu mrefu, na ndio maana hata kwenye show yake hakuna mtu hata mmoja wa Wasafi ambaye alienda pale.
Kwenye show yake.
Manake huyu kaunga mkono kwamba Diamond alianza visa mapema ili Tanasha aondoke.
Kwamba aliachwa ili aondoke. Yeah.
Lakini anasema kuna wanaume baadhi waga wanatamka kwamba mimi na wewe basi, na kuna wengine hawasemagi wenyewe, kazi yao unakuta ni matendo tu, anakupiga visa mpaka unaondoka.
Lakini wengine, yeah, aondoke mwenyewe, yani matendo unajua. Yani kwa mfano ulikuwa na mwanamke, tuseme sasa wale ambao unakuwa na girlfriend labda, si ndio hivyo? Labda zamani ulikuwa unampigia sana simu, ulikuwa unamtumia labda masalio, mavocha, manini. Alafu mwisho wa siku unaona au demu mbona nimeshamchoka mimi sana, nafanyaje na mwachaje? Kwa hiyo unakuwa ni anakupigia simu mara usipokee simu. Anakwambia mbona siku hizi sikuelewi, unataka unielewe nini? Ili weje? Wewe ni nani? Wewe ni mamangu, unataka unielewe? Yaani visa fulani sema unaona sasa hivi umeshanichoka, basi kama unataka niambie tu. Kwa nini nimekwambia vitu kama hivyo, wewe kama vipi ukiamua, kama unaona mimi kama vipi unaona kama mimi nakuzingua, pita hivi. Unajua ndio ile yaani unafanya visa ili akuache.
Diamond kwenye interview moja hivi alishawahi kusema kwamba mimi ni kijana handsome, ni kijana mdogo mwenye pesa ambaye nariliwa na kila aina ya mwanamke, lakini pindi ambapo nitaona huyu mwanamke labda nimemchoka katika mahusiano, nampiga matukio mpaka anaondoka mwenyewe.
Yeah. Young billionaire. Yeah. Wewe mwenyewe.
So alikuwa anasema hivyo baada ya Zari kuondoka.
Yeah.
So akajiaminisha kwamba yeye pia alimpiga matukio Zari mpaka akaondoka kwa sababu alikuwa ameshamwacha kitambo.
Akaondoka. Alikuwa anatembea na wanawake wengine ile hizi.
Lakini mimi bado msimamo wangu uko pale pale kwamba Tanasha yani licha ya kwamba Diamond alimpiga matukio, lakini Tanasha ndo aliyeondoka. Na mimi bado niko kwenye msimamo kwamba hivi nani aliyemwacha mwenzake yani bila taarifa? Kwa sababu Tanasha yeye aliondoka bila taarifa, bila kumtaarifu Mondi. Na ndio maana mimi nasema kwamba Tanasha ndo aliyemwacha Mondi kwa sababu Mondi alikuwa bado anaendelea kumpiga matukio na huenda huko mbeleni angekuja kubadilika.
Kwa alikuwa anampima.
Akaona yeah, labda alikuwa anampima kwamba labda nikimpiga matukio labda atanivumilia.
Amina.
Lakini Tanasha akaona hapana bwana, mimi nitapigwaje matukio hivi alafu nimvumilie mtu? So akaamua kuondoka. Kwa ndio maana nikasema kwamba hivi Tanasha ndo aliyemwacha Mondi, licha kwamba Diamond, unajua ni tabia ya mtu pia. Unaweza ukaenda sehemu ukakuta yule mtu ana matabia mabovu mabovu. Ile ni tabia yake. Hapendi kukuacha lakini ana tabia mbovu. Anakusaliti lakini yeye wewe uko naye.
Unaye.
Anakusaliti, anakunyanyasa, anakupiga, anakufanya nini? Si wote ambao wanawapiga wanawake ni kwamba hawawapendi. Unakuta mwingine anampenda lakini ni tabia yake mbovu. Unakuta mwingine ana tabia ya kuchitichiti. Si kwamba hampendi mwanamke ambaye yupo naye ndani, no, lakini ni kutokana na tabia yake mbovu ndio maana ana mchichichi. Kwa hiyo kuna tabia ya mtu. Diamond ni star, anapendwa na wanawake walio wengi, lakini ana tabia hiyo kwa sababu wanawake wengi wanamshobokea, ndio maana unakuta ana chichiti. Kwa hiyo ile labda ni tabia ambayo ingekuja kubadilika kwa baadaye, lakini Tanasha akaamua kuondoka.
Yeah. Kwa sababu ya visa, yani mimi nasema nabaki pale pale na mimi wewe umesema kwamba Tanasha alimwacha mshikaji. Lakini nasema kilichomuondoa Tanasha au kinachoondoa wanawake wengi kwenye familia au kwenye ndoa huwa ni visa vya mwanaume. Aidha mwanaume anamchiti, aidha mwanaume ampi matumizi, anachokiomba hataki, mwanaume anaamua kuondoka kwenda nyumbani. Kwa kuondoka kwenda Tanasha kwenda nyumbani usichukulie no point ya kwamba alimwacha. Yaani kwa mwanamke ndo alimwacha, ila mwanaume ndo alimwacha, alimfanyia visa ili aondoke. Umeona? Na kama ikiwa Diamond hajamwacha Tanasha, huenda leo tungekuwa tunaongea mambo mengine, labda angekuwa ameshaenda kumuomba msamaha kwa sababu ndio kwamba Tanasha alichukia, basi nikamwombe msamaha. Tunaona kipindi tuna
Huwezi ukajua, labda yuko anaomba msamaha kule.
So cheka hata juzi hapa alikuwa na Makonda akasema ex wangu bana huwa anapenda kipindi bado tupo wote anakuja Dar es Salaam, alikuwa anashangaa sana, anasema kwani sisi wa Kenya hatuna nini mwendo kasi, magari ya mwendo kasi, kwani sisi hatuna?
Mwendo kasi.
Kwa hiyo maana yake ushaachana, hakuna tena issue ya kwamba watarudiana. Na mimi nakumbuka kipindi cha Zari, Diamond ameachana na Zari. Alikuwa anatuma hadi wakina Salamu sikia akina Babu Tale akamwomba msamaha. Umeona, wanaenda South Africa kule kufanya negotiation ili warudie tena, labda warudi kama zamani. Lakini kwa Tanasha tujaona kitu chochote. Na tunamwona Tanasha ashawapiga blocks wote, maana yake hahitaji tena mahusiano na wao. Kwa hiyo Tanasha aliachwa na akawa amechukia. Akawa anakuambia ni short temper, akawa ameblock, lakini aliachwa. Alifanywa visa akabidi aondoke.
Kwa hiyo anasema kwamba akufukuzaye akwambii toka. Yeye aliondoka kwa sababu aliona matukio yamekuwa mengi kwa kweli. Unaona, ndio maana aliamua kumwacha mwenyewe.
Yeah. Nani huyo? Tanasha kwamba
Tanasha kwamba aliona matukio yamekuwa mengi ndio maana akaamua kumwacha mwenyewe.
akaamua mwache. Kwa hiyo mimi nahisi
Maana yake sasa aliona matukio yamekuwa mengi ndio maana akaamua kumwacha Diamond mwenyewe.
Sio Diamond alikuwa ameshapanga ile huyu hapa nifanye visa aondoke. Kwa Diamond
Unaweza ukapanga ufanye visa uondoke, aondoke, lakini ukaachwa wewe.
Mimi nabaki tu pale
Kwa sababu alimfanyia visa lakini bado yuko naye ndani.
Yaani lengo la kufanya visa ni nini?
Yeah?
Lengo la kufanya visa ni nini?
Lengo la kumfanyia visa?
Yeah.
Tabia yake, labda ilikuwa ni tabia yake tu.
Yaani kwamba ndo tabia yake, yani Ya kumfanyia mtu mwanamke visa.
Diamond labda, Diamond ndo tabia yake hiyo.
Kwa mfano visa vya kufanyia labda anakuja na mwanamke. Lengo lako ni nini? Wewe unakuja na mwanamke ndani, tufanye tunachukua tu mfano.
Kipindi Diamond yupo na Tanasha, Diamond alikuwa hajawahi kumcheat.
Hatuna uhakika. Yaani hajawahi kumcheat kumweka mwanamke public kwamba hivi mimi natembea na mwanamke tukajua wote.
Na Tanasha Donna Oketch anasema Diamond hajawahi kumcheat, labda tu alikuwa anamfanyia, yani ali lose interest.
Lakini Kwa hiyo kuna visa ambavyo alikuwa anamfanyia ili aweze kuchukia aondoke. Ndio maana yake hivyo Diamond alikuwa amemchoka, akabidi anataka sasa aondoke, anafanya visa aondoke. Ndio hivyo, ndio maana hata ukiangalia
Yaani Diamond labda tuseme hivi, Diamond alikuwa ameshamchoka Tanasha, akaamua kumfanyia visa ili Tanasha amuache Diamond.
Aondoke.
Amuache Tanasha.
Yaani ndio maana yake sasa hapo ndio mwanaume amekuacha hivyo.
Yaani unamfanyia visa mwanamke ili akuache.
Aondoke.
Ili akuache.
Kwa maana yake humtaki wewe.
Lakini sasa unamfanyia visa, wewe umeshindwa kumwacha.
Kwa
Unatafuta mfanyie visa ili akuache.
Yeah, aondoke sasa, maana yake mimi simuhitaji. Sasa mimi siwezi kumfukuza kwamba isiye toka, sitaki kumfukuza kwa njia hiyo.
Sasa kisha ondoka, nani kamwacha mwenzake?
Diamond ndo akamwacha.
Wakati mwanamke ndo kaondoka akakuacha.
Yaani kafanywa visa ili aondoke. Yaani mjadala ni mgumu sana ise, wanatugeza. Na mjadala ni mgumu sana kiukweli. Ya,
Huyu hapa anasema kwamba hivi Tanasha yupogo wapi jamani? Si uko kwao Kenya.
Yupo Kenya.
Huyu hapa hajui hata Tanasha yuko wapi. Kweli huyu ndo watu huyu hapa amekuja kujibiwa kwamba Nairobi Kenya. Yupo nyumbani kwao kapumzika. Mwingine anasema kwamba mtu anakupenda akiamua kukuacha anakuacha tu, wala hakuna nini wala nini.
Okay.
Mwingine anasema kwamba Tanzania nchi yangu naipenda sana kwa sababu sijui kwamba kwa sababu sijui nini ziwa Ndara sijui. Mwingine anasema kwamba Mwajuma bwege sana ka Mwajuma na Mwajuma wanaonewa, kwamba kina Mwajuma wanaonewa. Alafu sijui kwa nini kila mwanamke eti ambaye ni kiruka njia yani wanamuitaga Mwajuma.
Si Mwajuma ndala ndefu, yani sijui kwa nini jina hili. Majina mengine ni mikosi bana.
Ukimuita mtoto wako hata Mwajuma.
Kasikia mamake ameita Mwajuma, tutafikisha namba mahakamani kabisa. Sasa ukubali Mwajuma, Mwajuma, Mwajuma.
Unasema kwamba wanaume bana, hapo sasa mwenyewe anaona sifa.
Nani Diamond? Kwa anaacha wana ila of course atakujaga pambana na yeye atakutana na kichwa. Unajua wengine wao upeko mahakamani, msanii wote fungiwa na BASATA.
Huyu anasema kwamba Watanzania tuna maneno ya kuumizana sehemu za siri.
Dada wameingia.
Kuna mwingine anasema kwamba nyota babwe. Kwamba bwana unajua kuna wengine tatizo ni nyota.
Kweli.
Ndio maana hata Tanasha kipindi ipo na Mondi walikuwa watu wengine wanasema kwamba bwana Tanasha unajua ana gundu. Ampi Diamond sijui nini. Labda ndo Diamond akaanza kumfanyia visa ili aachwe. Kwa sababu mimi siamini kama Diamond alimwacha Tanasha. Diamond aliachwa na Tanasha.
Amna, Diamond alimwacha Tanasha. Alimwacha Tanasha. Yaani ukiona mwanaume anakufanyia visa afu mwanamke akaondoka. Afu akasema mimi niamua kumwacha. Yaani ile kumwacha ni kwamba mimi nimefika, mimi nakupenda mke wangu na tunaishi kwa amani, na wewe ukawa unachepuka labda umepata mshikaji kule nje mwingine akakushawishi au akanizidi uwezo mimi wa kifedha au maneno akanizidi, bado kwa amekuchukua kaondoka, amemwambia mimi kwa sikuhitaji wewe, mimi naondoka, mimi sini, alafu naenda kumbembeleza unalia. Lakini mimi nikufanyie visa ujiondoe mwenyewe ndani, mimi nakuwa ndo nimekuacha. Kwa sababu unajua wanasema kwamba usiwezi kuvumilia mateso kiasi kuna labda unapigwa afu na unasema tu nibaki tu hapa hapa. Ukiamua kuondoka sio kama mimi ndo umeniacha, mimi ndo nimekuacha wewe, nimekufanyia visa ili uondoke. Sikutaka nikutamkie ondoka.
E bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tupita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.